Aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi tutakapofika katika mji ule, mji mtakatifu, makaoni pa Mungu, kitini cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Nyimbo za furaha tutaziimba pale tukipongezana.
Basi asante, asante sana kwaya ambayo imeweza kuimba pale. Tumeweza kusikiza nyimbo tamu mno ya kwamba asubuhi ama inaimba kuhusu asubuhi njema. Kwa hakika hatuwezi kuangalia asubuhi njema tu bali tunaona kila siku, bali tunaangalia asubuhi njema ambapo tunaitarajia wakati Yesu atakaporejea, wakati ambapo mauti itamezwa milele, wakati ambapo kilio kitatiwa kikomo, na wakati ambapo mateso ya mwanadamu itaweza kufika kikomo. Asante mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo wakati wa sasa, na kukaribisha katika ibada yetu ya jioni ya leo. Ni asante kwa kuwa umekuwa tangia wakati wa kwanza hadi na wakati huu wa sasa. Watumishi wa Mungu ambao wameweza kutangulia, mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu Stephen ambaye ameweza kuhitimu katika masuala ya familia pamoja na masuala ya afya. So ameweza kuzungumza mengi na anazidi kukukaribisha katika mkutano huu tangia siku ya leo na siku zingine 14 zilizoko mbele. Wa pili ni mwalimu anaitwa Jose ama Joseph. Joseph pia ameweza kuhitimu katika masuala ya dini na anaelewa maandiko vyema. So kama uko na swali yoyote inayoandamana na maandiko, utaweza kumuuliza na ataweza kukujibu. Vile vile ana uzoefu mkubwa katika taaluma hiyo, maana aliweza kuisomea na vile vile pia amekuwa akichambua. Na wa pili ambaye atafuata baada ya mimi anaitwa mtumishi wa Mungu John, ambaye vile vile pia ameweza kuhitimu katika masuala mbalimbali ya unabii wa maandiko matakatifu. Wachana na ile story ambayo mtu anakuambia niliota nikaota. Yeye atakuonyesha mambo ambayo yaliyomo katika maandiko ambayo unapaswa kujua. Nami ambaye ni Pastor Korir nitaweza kukufundisha mambo mengi. Nimeweza kuisomea katika shule za theolojia lugha ya Ibrania, Kiibrania pamoja na ile ya Giriki. So kama uko na maswali zaidi ya interpretation ya maandiko, niko pale kuweza kukusaidia. So una jeshi kubwa ambalo litakusaidia mahali hapa. So mimi ambaye nazungumza naitwa Pastor Korir, mzaliwa wa kule Eldama Ravine, mahali inaitwa Torongo. Sasa wapendwa, na kukaribisha katika ibada hii ambayo inafuata wakati wa sasa. Na tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, ni asante kwa nafasi hii ambayo unatukirimia jioni ya leo, tunapoenda kusoma maandiko na kuweza kusikiza neno lako kuhusiana na habari njema. Kuwa pamoja nasi, tufunulie siri yako, na zaidi ya yote Kristo, tupe nguvu Na uweze kumwongoza msomaji wangu, na zaidi ya yote mnenaji mzushe jinwe ndani yake, na ni katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.
Mkaji wa Molo River, habari njema ilianza wakati wa Yesu Kristo, haikuanza pale nyuma, haikuanza pale Antioch ama Antiokia, bali ilianzia wakati wa Kristo pale Jerusalem. Unaposoma kitabu cha Yohana 1 mstari wake ni wa 14, mhubiri wa kwanza ni Yesu Kristo, na hiyo ni Agano Jipya. Kulikuweko na wahubiri wa kwanza kama Yeremia, kulikuweko na wahubiri wa kwanza kama Nuhu, kulikuweko na wahubiri wa kwanza kama Lutu. Lakini katika Agano Jipya mhubiri wa kwanza ni Yohana Mbatizaji na Kristo na wengine pamoja na mitume. Lakini sasa wacha tuone Yesu Kristo ambaye sisi sote tunamfuata kama mwalimu wa kwanza ambaye aliweza kuhubiri habari njema. Yohana 1 mstari wake ni wa 14.
Biblia inasema ya kwamba naye neno alifanyika mwili,
Naiseme msomaji, nayo neno ilifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukaona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee Teremka msomaji.
atokaye kwa Baba, Amejaa neema na kweli.
Alikuwa amejaa neema na kweli. Nisomee 16.
Nasema ya kwamba kwa kuwa katika utimilifu wake sisi zote tulipokea,
Hey, katika utimilifu wake wote tulipokea. So kuna kitu kilitimia, ndio maana Yesu Kristo anahubiri mara ya kwanza. Soma sasa Marko 1:14 pale pale tu, Marko 1:14 na 15.
Inasema ya kwamba Marko 1:14, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hey, hey, baada ya Yohana Mbatizaji kutiwa pale gerezani, Yesu akashika mwendo akaelekea mji wa Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu,
Alikuwa anahubiri nini msomaji?
habari njema ya Mungu,
Sasa habari njema, Yesu anahubiri habari njema ya Mungu.
akisema wakati umetimia,
Hey. Anasema wakati sasa, tulisoma kwa Yohana ya kwamba ilipofika wakati uliotimia wa utimilifu alianza kuweza kuutangaza. Sasa Yesu akaanza kuhubiri pale Galilaya. Endelea msomaji.
na ufalme wa Mungu umekaribia,
Akaanza kuambia watu wa moyo kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni na kuiamini Injili.
Anawaambia tubuni na muiamini Injili. So kitu cha kwanza, wakati ambapo tunahubiri habari njema, tumeleta ujumbe wa toba ya kwamba watu waweze kutubu na kuiamini injili ya Kristo, injili ya kweli. Sasa wapendwa, tunaishi katika nyakati ambazo ujumbe inahubiriwa katika ulimwengu wote. Kiingereza inaitwa the good news. Wapendwa, wakati unaposikia habari njema, kuna habari njema ya kisiasa. Wanasiasa wanahubiri habari njema ya kisiasa. Kuna habari njema ya afya, watu wataalamu wa afya wanahubiri habari njema ya afya. Kuna habari njema ya maadili na pengine na jamii, hiyo inahubiriwa na jamii, na kuna habari njema ya Kristo. Sasa wakati ambapo tunapozungumzia habari njema, huwe makini unapolisikiza, maana kuna uwezekano ukasikia habari njema ambayo siyo ya Kristo. Somaji, Wagalatia 1 mstari wake ni wa 6.
Naam, sema ya kwamba nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi
Hey. Sasa sikiza, Paulo anasema nastaajabia kwa maana mnamwacha upesi
hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine.
Teremka. Utoshe pale msomaji. Yaani kuna uwezekano ukaigeukia habari njema ya namna nyingine. So kuna habari njema na kuna habari njema ya namna nyingine, na yote inatangazwa katika ulimwengu huu. Yote iko na watumishi wake, yote iko na manabii wake, yote iko na wahubiri wazuri ambao wanaweza kuihubiria. So unaposikia mkutano unapowekwa mahali, unapaswa kuchunguza na kuweza kuelewa unaletewa habari njema ipi. Sasa Yesu anasema ya kwamba ama Paulo anasema ya kwamba Munakimbia ama munaondoka kwa upesi kuiondokea habari njema ya kweli ya namna nyingine. So watu wanageukia habari ya namna nyingine, inamaanisha kuna habari ya Kristo na ya namna nyingine. Lakini wapendwa, sisi tumewaletea habari njema ya Kristo, na habari njema ya Kristo tunaipata katika kitabu cha Luka 19 mstari wake ni wa 10. Luka 19 mstari wake ni wa 10.
Luka 19 mstari wake ambao ni wa 10.
Hii inasema
Biblia inasema ya kwamba 19:10.
hey, hey, hey.
Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Sasa sikiza, mwana wa Adamu ambaye ni Kristo alihubiri kuwatafuta waliopotea. Endelea.
Nasema
Umemaliza 10.
kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Hey. Hey. Sasa sikiza, habari njema ambaye Kristo aliweza kuileta ni wa kuwatafuta waliopotea, wale waliomo gizani. Amekuja kuweza kutafuta yule aliyekosa matumaini, yule ambaye kwa hakika anaangamia pale mwituni, yule ambaye ameachwa kuumia pale kando. Kristo alikuja kwa ajili ya yule aliyepotea. Unakumbuka unaposoma Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mmoja
Amwaminie
amwaminie awe na nini?
Uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele, hati asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Lakini hapa kwa Luka anasema ya kwamba amekuja kutafuta yule aliyepotea. So kuna uwezekano yule aliyekujiwa amepotea. Ndio Kristo anaamua sasa, analetea hawa habari njema waamuke tena na watoke kwa kule waliopotea na waweze kurudi katika zizi lake. Wamo katika zizi lingine, wanapaswa kurudi katika zizi la Kristo.
Amen.
Wamezama pale nje kwa sababu ya ulevi, wengine kwa sababu ya ukahaba, wengine kwa sababu ya wizi, wengine kwa sababu ya mauaji, wengine ni kwa sababu ya uongo, wengine ni kwa sababu ya chuki, wengine ni kwa sababu ya wivu, yaani mambo mbalimbali ambayo inahusu mwanadamu. Sasa Yesu alikuja kwa sababu yako uliyepotea na kwa sababu yangu ambaye pengine labda nimepotea.
Amen.
Ndio ametuletea ujumbe wiki hii ya kwamba tuweze kumkimbilia panapo na wakati.
Amen.
Msomaji, vile vile huyu Kristo alikuja kwa sababu ya wale ambao walipotea kwa dhambi.
Naam.
Nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:15.
Timotheo wa kwanza 1:15.
1:15. Salamuka.
Maandiko yanasema ya kwamba ni neno la kuaminiwa tena la stahili
Hey, hey, hey.
kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni
Ya kwamba unasikiza, Kristo alikuja ulimwenguni ambaye awaokoe mwenye dhambi.
awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Anakubali, Paulo anakubali ya kwamba yeye ndiye mfanyi dhambi ama mwenye dhambi mkuu. Anakubali, in fact Kiingereza anajiita the chief of sinners, yaani mwenye dhambi zaidi. Hiyo ndiyo habari njema. Lakini utapata mtu anasema ya kwamba wewe umependelea dhambi haustahili, anakukanyagia zaidi badala ya kukuleta kwa Kristo ambaye alikuja kwa huyo mwenye dhambi. Maana unapomwondoa mwenye dhambi ni kama kuondoa roli ya Kristo ambaye alikuja kwa sababu ya mwenye dhambi. Yesu unapojitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ndipo anapokukukomboa, anakuokoa. Haijalishi umetenda kiasi gani, hata kuokoa. Sasa huyu Kristo alikuja kwa sababu ya wenye dhambi, na Paulo anasema mimi ndiye mkuu wa wote. Msomaji,
Naam.
Yesu huyu pia alikuja kwa wale waliofunjika na kupondeka roho. Zaburi 147 mstari wake ni wa 3.
147 3 inasema ya kwamba Waponya waliopondeka moyo
Verse 3. Hey. Alikuja kuwaponya waliojeruhiwa, waliopondeka. Ibilisi amewaponda roho zao, amewaacha na majeraha mazito, amewaacha katika hali ya ugumu. Sasa Kristo alikuja kwa sababu ya huyo aliyepondeka roho. Endelea.
na kuziganga jeraha zao.
Na wako na majeraha mazito. Wapendwa, huenda umejeruhiwa katika ulimwengu wa sasa, lakini habari njema ni ya kwamba Kristo alikuja kwa sababu yako. Hiyo ndiyo tunayoita habari njema. Sasa wakati ambapo tunaposikia habari njema ambayo haihusishi Kristo kuja kuweza kusaidia na kuokoa waliopondeka roho, ndiyo tunayoita habari njema nyingine. Kuna habari njema zinapita hapa mtaani, pengine kule mtaani zingine, ya kwamba Kristo amekuja kuweza kuangamiza wenye dhambi, amekuja kuwaokoa, maana bado muda ipo kwao, lakini ni mchache. Sijasema wako na muda mrefu, ni mchache waweze kumkimbilia Yesu na waweze kubadilisha mienendo yao. Ndio maana pia na wewe ulikuwa mtenda dhambi, ulikuwa mwizi miaka zilizopita, ulikuwa muuaji, ulikuwa uliwajeruhi wengine roho, lakini Yesu alikuja kwa sababu yako. Na pengine umepondeka roho, pia amekuja kwa sababu yako. Unajipata umepondeka roho. Dunia ya sasa haina huruma, inakuacha na majeraha mazito ya kwamba katika familia kuna heartbreak, umepata ipitia divorces, unfaithfulness katika ndoa, majeruhi mabaya, na wengine wamejeruhiwa katika afya. Mwalimu wa afya atatuambia hiyo. Wengine wamejeruhiwa katika miili zao, wako kwa vitanda ambayo si vyao, kila na wakati wamegeuza tembe yawe vyakula na vyakula imekuwa tembe, yaani tembe ni mingi kuliko vyakula. Wale waliopondeka roho. Kuna wengine pia walijiingiza katika mabiashara wakaanguka kwa sababu ya kusalitiwa, amepondeka roho kupitia yule mwovu. Lakini habari njema ni hii, Yesu amekuja na ameleta ujumbe kwako wa matumaini ya kwamba alikuja kwa wale waliopondeka roho. Wapendwa, haikutosha pale, wale waliojeruhiwa ama waliotiwa gerezani na yule mwovu, amekuja kuwaweka huru. Yaani uko katika gereza ama katika jela ya yule mwovu. Luka 4:18
Luka 4:18 inasema ya kwamba Luka 4:18 Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu,
maandiko inasema nini? Hey, maandiko inasema hey, anasema roho ya Bwana hii juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
Sasa Kristo alitiwa mafuta kuhubiri maskini habari njema.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amekuja kwa sababu ya wafungwa kuweza kutiwa huru
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kuweza kuona tena,
kuacha huru waliosetwa.
na hata waliosetwa kuacha huru. Wapendwa, tumeingizwa katika gereza ya addiction mbalimbali. Kuna wale wako katika gereza ya uchezaji wa kamari, kila na asubuhi ni kamari, hana kazi lingine, amezama katika kamari. Kuna wale ambao wamejiingiza magereza ya ulevi na mihadarati. Kuna wale waliojiingiza katika mitego ya yule mwovu, akajipata katika gereza ya uongo. Anajaribu kusema ukweli, anajikuta amesema uongo. Yesu amekuja kuweka huru. Wapendwa, gereza si ile ambayo tunajua ya Kamiti peke yake. Unajipata katika gereza ambayo unajaribu kujinasua ni vigumu. Pengine wewe unaelewa gereza uliomo, mimi ninaelewa pengine niliomo, wewe unaelewa uliomo. Unajaribu kufanya hii, unajikuta umerudia. Unajaribu kufanya hii, unajirudia. Kristo anakuja kwa sababu yako. Habari njema hii ni yako wewe, ya kwamba Kristo bado anakujali, na hivyo basi baada ya kukujali anataka kukuweka huru. Ndio maana anasema njoo tusemezane. Isaya 1:18 anasema njoo tusemezane.
Nasema ya kwamba haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
Hey, hey. Anasema, anaanza kwa kusema haya haya, yaani anazungumza, anakupa nafasi, anaiweka kibwagizo fulani ya kwamba yuko tayari kwa Mazungumzo, anasema njoo tusemezane. Maliza sasa.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Hey, yatakuwa meupe kama theluji. Hey, huyo ni nani anazungumza?
Ni Mungu.
Sasa huyu ni Mungu anazungumza, anasema njoo tusemezane. Lakini utapata kuna mhubiri mahali fulani amekaa na anakuambia hauna matumaini tena, imeshafika mwisho. Lakini huyu Mungu anasema njoo tusemezane. Hajasema njooni tusemezane, hajaita umati, anakuita wewe uliyejeruhiwa, anakuita wewe uliomo gerezani ya mateso na katika gereza fulani ambayo umefungiwa na mawazo yako, umekuwa na msongo wa mawazo kwa muda, hata tabu za pale nyumbani. Anasema njoo tusemezane. Anasema hata kama dhambi zako ni mekundu, yatakuwa meupe kama theluji. Yaani Kristo anakuja na anahitaji hata yule ambaye jamii imemkataa. Nakumbuka alivyofanya kwa Mary Magdalene. Mary Magdalene mama ama kahaba katika mji wa Samaria na miji mingine ambayo aliweza kukataliwa, lakini alimgeuza akawa mtumishi aliyehubiri habari njema. Kuna mtumishi wa Mungu kama Paulo, alimgeuza kutokea Saulo akamwita Paulo aliyepokuwa anaelekea kuwaua watoto wa Mungu kule Damasko. Katika mikono yake alikuwa na damu mpaka ya Stefano, lakini aliweza kumuita na akamgeuza mhubiri mzuri. Sasa hata siku ya leo, wewe ambao umezama katika ukahaba, wewe uliyezama katika ulevi, wewe uliyezama katika uongo, wewe ambao hauna matumaini, watu wameona umefika mwisho, Kristo anasema njoo tusemezane. Hii ndiyo habari njema wapendwa, anasema njoo tusemezane. Hiyo ndiyo habari njema. Msomaji, Yohana 8:36.
Yohana 8:36.
Maandiko inasema nini?
Biblia inasema ya kwamba
Hey,
basi mwana akiwaweka huru,
sasa amekuja kuwaweka huru,
mtakuwa huru kweli kweli.
amekuja kutuweka huru kweli kweli. Sasa wapendwa, maandiko inasema habari njema ni hii ya kwamba Kristo anapotuweka huru, anatuweka huru kweli kweli. Haijalishi umekuwa kiasi gani, lakini wakati Yesu atakapoingilia maisha yako, hataigeuza kweli kweli. Utaonekana mtu kiumbe kipya, hautakuwa tena ule wa kitambo. Yale ya kwanza yote yatapita na yatasahaulika kwake. Wanadamu wanaweza sema nimekusamehe, miaka 3 baadaye anasema si hata mwaka ule ulinitendea. Lakini Mungu anapokusamehe anakusamehe kabisa. Somaji, amekuja pia kwa sababu ya wale ambao wanalemewa na mizigo.
Naam.
Watu wamebebeshwa mizigo na yule mwovu. Nisomee Mathayo 11:28.
Nasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Hey. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo.
nami nitawapumzisha.
Huyu Kristo anasema atawapumzisha. Wapendwa, Kristo anasema njooni ama njoo kwangu nyote ambao mnabebeshwa mizigo mzito, wala ambao wamelemewa. Msemaji anasema waliolemewa.
Naam.
So kama bado unaweza kubeba mzigo, endelea kubeba, lakini kama unahisi ya kwamba ulevi, wizi na haya mengine, mzigo mzito imetosha, uweze kumkabidhi Yesu. Mambo ya ndoa yamekuwa machungu, mume ni huyo ni mwongo, mke ni huyo ni mwongo, watoto wanakusumbua, jamii inakusumbua, ndugu zako hausemezani na wao. Yesu anasema mkabidhi hiyo mzigo, naye atakupumzisha. Hako tayari kupumzisha wale waliobebeshwa mzigo mzito. Wapendwa, hiyo ndiyo habari njema. Habari njema hii inabeba matumaini. Habari njema hii inabeba furaha tena kwa yule ambaye amenyimwa furaha kwa muda. Habari njema hii inahusisha kuponywa kwa majeraha kwa wale ambao wamepondeka roho. Habari njema hii inahusisha wale ambao kwa hakika wamechoka na maisha haya. Yesu anasema mumlete mzigo. Hiyo ndiyo habari njema, hiyo ndiyo habari ya matumaini.
Sio yale ambayo tunasikia kwamba usipofanya hivi, usipotii fulani, hautaurithi ufalme wa mbingu. Hatujakuja kutii watu, hatujakuja kukuambia lazima utii yale inayotoka kwa kinywa cha Pastor Brian, lakini tumekuja kukuambia kuna Kristo anaye kukupenda, na huyu Kristo anasema njoo enyi ambao mnalemewa na mizigo mizito. Somaji, nipe kitabu cha Warumi 15:13.
Naam. Inasema ya kwamba basi Mungu wa tumaini
Aha.
Basi Mungu wa tumaini ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Na wajase. Ehe. Sasa wapendwa, katika habari njema inabeba matumaini. Ndio unasikia unaposoma Mathayo 24:14 ambayo tutasoma, inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda, na ule mwisho utakuja. Habari njema ya ufalme, yaani ufalme wa Mungu, inasema ya kwamba imekuja kumpa matumaini aliyekosa matumaini. So ni ya wale ambao wamepoteza matumaini katika ulimwengu huu wa sasa. Kristo amekuja na neno la matumaini, anapasha ujumbe wa matumaini. So ujumbe wa Kristo una matumaini, lakini ule mwingine kinyume chake haina matumaini. Inakuambia venye unaangamia, inakuambia venye utaisha, lakini haitakupea dawa. Dawa ni Kristo wapendwa, na anatuita na anatupa matumaini ya kwamba njoo kwangu tuweze kusemezana. Msomaji,
Naam.
habari njema pia imekuja kuweza kuwasaidia wale ambao waliojawa na uoga. Timotheo wa kwanza au Timotheo wa pili 1:7.
1:7 inasema ya kwamba maana Mungu hakutupa roho ya woga,
Hey. Sasa sikiza, Mungu akutupa roho ya uoga, lakini mara nyingi tunajipata katika uoga, bali
bali ya nguvu na ya upendo na ya roho wa kiasi.
itosha pale. Msomaji, nipe pia Zaburi 27:1.
Nasema ya kwamba
Sasa wapendwa, roho ya uoga si ya Mungu, lakini tunajipata katika hali ya kuogopa, hali ya kuwa na ule uoga fulani. Sasa Mungu anasema hiyo sio roho yake, lakini tunajipata, pengine umejipata katika hali ya uoga. And by the way, wapendwa, mwalimu wa unabii atatufunulia hata wale ambao ni viongozi wa dini ambao wametufanya mpaka hata tunaogopa kuingia kanisani. Yaani wametuhusia uoga kiasi cha kwamba tunaona safari ya mbingu imejawa na uzito, lakini ni rahisi tu, anapeana mashauri fulani ambayo tunapaswa kuyafuata tu, lakini unapata mtu anakuambia usiponiamini kama nabii hakuna ufalme wa Mungu. Haya tunakuja kunyorosha. Msomaji.
Inasema ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Hey. Hey. Anasema ya kwamba, anasema nitamwogopa nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu,
Aha.
hofu nani?
Anasema ni mwofu nani? Tosha pale ya kwamba hatutahofu mtu, maana Mungu ndiye nguvu zetu. Sasa Mungu ni nguvu ya yule aliyejawa na hofu. Umejawa na hofu unapoona ulimwengu inavyoenda, mavita, matetezi ya vita, unapoona mioto, unapoona mambo mbalimbali ambayo yanatendeka katika ulimwengu ya sasa, unaweza jaribiwa kuwa na uoga, lakini Biblia inasema kwamba Mungu ni mule Mungu wa wale ambao wamejawa na uoga, anawapa ujasiri. Mwende Yesu. Napoenda kumalizia, wapendwa, habari hii njema pia haijaja kutuonya, haijaja kutuonya. Na nitasoma kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa kwanza.
Warumi 8 mstari wa kwanza inasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hey. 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 Soma 16.
Naendelea kusema ya kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Hey. Hey, itoshe pale msomaji. Tumejifunza siku ya leo, maana ninaona muda wangu unanipa kisogo, lakini kwa sababu ni introduction peke yake, ninakwambia kwamba neno la Mungu ama habari njema inahusu vitu vitatu. Ya kwanza inahusu shida ya mwanadamu. Mwanadamu aweze kuelewa shida yake, na tumeweza kuelewa shida yetu ni uoga, shida yetu ni mateso, shida yetu ni kufungwa na yale ambayo Ibilisi ameweza kutupangia. Haya ndiyo shida ya mwanadamu, na shida kubwa ya mwanadamu ni dhambi, it is sin. Na mwalimu wa uchambuzi wa Biblia atatuelezea zaidi tunaposonga mbele ya kwamba our main problem is sin. Shida yetu kubwa ni dhambi. Na dawa yake ya pili, ambayo information ya pili katika habari njema, ni dawa ya hii shida. Dawa yake ni Yesu Kristo ambaye amekuja kuyaponya vinonda vyetu. Na ya mwisho wapendwa, hatima yetu. Hatima yetu ipo katika Kristo. Ndio tunazungumzia habari njema ambayo inasoma katika Ufunuo 21 mstari wake ni wa 3. Tunasoma na tunaangalia ya kwamba Yesu anaporejea mara ya pili anatuacha tukihubiri habari njema ya ufalme. Na habari njema ya ufalme ni mojawapo ni ya kwamba anarejea, na sababu kuu ya kurejea kwake ni kutusaidia kuyaponya vinonda ambaye tumejeruhiwa katika ulimwengu ya sasa, kutia kikomo shida ya mwanadamu ikiwemo kifo, shida ya mwanadamu ikiwa dhambi, na shida ya mwanadamu zote haitie kikomo na kuanzisha mpango ya Mungu iliyokuwa pale mwanzo ya uzima wa milele. Soma msomaji.
Sema ya kwamba Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 3
Hey, anza mstari wake ni wa kwanza.
inasema ya kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Akasema nikaona nini? Yohana katika kisiwa cha Patmo akaona mbingu mpya na nchi mpya.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita.
Yale ya kwanza ambayo ni hii ya sasa bado ni ya kwanza, maana tangia Adamu alipoanguka hatujakuwa na lingine. Hii bado ni ile ambayo Adamu alianguka. Hii ndiyo ambayo joka alitupa kutoka mbinguni akaiangukia, ameichafua kiasi cha kwamba imeharibika zaidi. Lakini Kristo anaporejea akaona ya kwanza yameweza kwisha kupita. Tazama, inasema
Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya
akaona mji mwingine mtakatifu Yerusalemu mpya.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
Unaposoma Jerusalem katika lugha ya Kiebrania ni mji mzuri ya wapenda. Unapozungumza unazungumzia Yerusalemu, yani nchi nzuri. Sasa anaposema nikaona Yerusalemu ikishuka, haliona nchi nzuri ikishuka. Endelea msomaji.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Yaani huyu alikuwa ni bikira, maana bibi harusi ni bikira. Yaani nchi mpya inayoshuka ni nchi ingine mpya, si ile ya kwanza. Ya kwanza iliharibiwa na dhambi, ilinajisiwa na dhambi, sio bikira. So tunaishi katika nchi ambayo sio bikira, ilishanajisiwa na dhambi, lakini tunaitarajia Yerusalemu inayoshuka ambaye ni bikira, imewekwa tayari kama bibi harusi, inashuka Yerusalemu mpya. Endelea.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Hey. Hey. Teremuka. Teremuka. Yaani dhambi ilikuja ikatufarakanisha na Mungu. Unasoma hiyo kwa Isaia 59 mstari wake wa kwanza pale, ikatufarakanisha na Mungu. Lakini Yesu atakaporejea mara ya pili, hayote atatiwa kikomo na tutaitwa tena watoto wa Mungu kama pale mwanzo wakati Mungu alipoumba mwanadamu. Endelea msomaji.
Nasema ya kwamba naye atafuta kila jozi katika macho yao,
Hey. Sasa habari njema inasema Yesu anaporejea hatafuta machozi katika macho yao.
wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio,
Hapatakuwa na maombolezo, hapatakuwa na mauti wala maombolezo tena. Mpendwa, sikiza, maombolezo Mauti ililetwa na dhambi ile, wakati dunia iliponajisiwa ikajawa uchungu na mambo hayo yote yakaingia kwa dunia. Lakini Yesu anaporejea mara ya pili, wapendwa wetu ambao wameweza kulala wataamshwa, wapendwa wetu ambao wamewezwa na mauti wataweza kulolewa tena. Yaani matumaini ya ajabu. Yesu anaporejea mara ya pili, tutakuwa katika mji huu kuwatangazia habari njema ya ufalme, habari njema ya Mungu. Na tunapozungumzia habari njema, tunazungumzia mpaka maonyo. Soma sasa msomaji, mstari wake ni wa 7.
Inasema ya kwamba inasema akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Soma 6. Imekwisha kupikua. Yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Teremka. Basi yeye ashindaye.
Yeye ashindaye atayarithi haya,
Sasa wapendwa, kuna kushinda, ndio tumeweza kuitana katika mji huu ili tuweze kushinda kwa pamoja, tuweze kung'ang'ania safari hii, tuweze kupata ushindi. Teremka.
nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Teremka.
Bali waoga na wasioamini
Waoga na wasioamini.
na
Msomaji toshe pale. Kuna waoga ambaye Yesu amesema amekuja kwa sababu yao, kuwapa wa ujasiri tena waweze kusafiri pamoja na Kristo, kuwaondolea uoga. Na kuna wale wasioamini, amekuja kwa sababu ya wasioamini ni wale ambao ni walevi, wezi, ambao wakiambiwa ndio huyu Kristo anarejea wanaona ni mchezo, wanapoambiwa ndio habari njema wanaona ni sarakasi, lakini Kristo amekuja kwa sababu yao. Injili hii kwa muda wa siku 13 iliyosalia ni sharti ikufikie wewe unayekosa kuweza kumtii Mungu, ambao umejipa distance na Mungu wako, ambao uliweka social distance na Mungu. Endelea msomaji.
naendelea kusema ya kwamba
Na waoga.
na wachukizao na wauaji
Sasa kuna wale ambao wamebeba chuki kwa mioyo yao, wale ambao si kubeba chuki peke yao, lakini wanafanya pia machukizo. Yaani hao wenyewe wana chuki na wanaeleza chuki, na hata zaidi ya yote wamefanya machukizo, mambo mengi hayo. Endelea msomaji.
na wazinzi na wachawi
Hata wazinzi wanaletewa habari njema. So kama uko kwa baa, wewe ni kahaba, wewe ni yule ambao unashikana na mume wa mtu, wewe umeshishika na mke wa mtu, habari njema umeletewa ya kwamba jihadhari wakati panapo nafasi. Yesu anakuita uondokee, wachana na mume wa mtu, wachana na mke wa mtu, na uweze kumtafuta Kristo panapo na wakati.
na
Na anasema itoshe pale, ngoja kwanza msomaji. Anasema vile vile wale ambao, hebu rudia pale msomaji, rudia pale.
nasema ya kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi.
Hey, waoga, wasiamini, wachukizao, wauaji, wasinzi, hata wachawi, tunawaletea habari njema hapa. Tutawabatiza, tutakuwa na ubatizo. Hapa tutakuwa na ubatizo, tutabatiza hata wachawi. So kama wewe ni mchawi, tumekuletea hata habari njema njoo kwa Kristo.
Amen. Amen.
Hapa kutakuwa na ubatizo hata ya mchawi. Na unajua mchawi si lazima akuwe yule wa yule kugonga sarakazi.
Amen.
Hata wewe unaweza kujipata wewe ndio ulikuwa mchawi kitambo. Umejipata katika hali ya uchawi. Unabeba mafuta za nguruwe. Atuzuie uchawi. Wewe ndio mganga mkubwa na Kristo wako. Tumekuja kwa sababu yako uweze kumpata huyu Kristo. Endelea msomaji. Malizia fungu.
Naendelea kusema ya kwamba na waabuduo sanamu
Na waongo waabudu sanamu, wale wanaabudu sanamu wote tumewaletea habari njema. Endelea.
na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto.
Hata waongo, hata waongo sehemu yao kulingana na maandiko ni sehemu ya moto. Lakini kabla hawajafika pale, tumewaletea habari njema waweze kumchagua Yesu Kristo kabla ya wakati. So Biblia inamalizia kwa onyo ya kwamba watamalizia kwa moto, lakini kabla hawajamalizia moto, Yesu amekuja kuwatafuta na anawaita wamkabidhi Yesu mzigo, na Kristo atawapa yaliyo yake.
Amen.
Msomaji, fungu la mwisho tunapoenda kuomba, Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12.
Naam. Aha. Inasema ya kwamba tazama naja upesi,
Sasa sikiza mpendwa, huyu Kristo ambaye tunahubiri habari yake anasema tazama naja upesi,
na ujira wangu pamoja nami.
analeta ujira. Msomaji,
Naam.
unaposikia ujira, Ni malipo, si ndio?
Aha. Ni malipo.
Mtu analipwa wakati gani?
Wakati amefanya kazi amemaliza.
Kuna mtu anaweza lipwa bure?
Hakuna.
Sasa Kristo anakuja kulipa watu kama kazi yao ilivyo. Pengine umetenda maasi, fanya vizuri, kuna malipo. Pengine umefanya yaliyo ya Mungu, fanya vizuri, kuna malipo. Anasema kwamba anakuja upesi, yani agawii. Na unaposikia mtu anasema tazama naja upesi, ni kama mtu wako ng'ambo ile anasema Korir, vumilia kidogo, ninakuja. Yani sauti inaanza kusikika kwa mbali, yaani sio mbali, wapendwa, na Yesu atarejea mara ya pili. Hii ndiyo habari njema ambayo tumewaletea kwa mji huu, ya kwamba tumchague Yesu panapo na wakati, na tutakosa hata zaidi ya wote.
Amina.
Watumishi wataweza hata kuwaonya kwa yale ambayo yametokea katika ulimwengu huu wa sasa. Watatuonya na manabii wa uongo, watatuonya na ukahaba, watatuonya na ushirikina, watatuonyesha hata mambo yanayotukia mpaka za alama ya mnyama, watatuonyesha jinsi ambavyo historia ya magonjwa inaelekea na vile ambavyo ulimwengu itafika. Yaani watatuonya pia, na tutakapoonywa wapendwa, tuwe wapole wa kusikiza, tusiweke kiburi, maana hatujakuja kuwatengeneza maadui, bali marafiki wa Kristo. Wewe sikiza, fanya maamuzi na fanya maamuzi kama Kristo atakavyokuongoza. Chukua kalamu yako kila na wakati, chukua kitabu yako kila na wakati, uliza maswali kama unaweza, na zaidi ya yote Kristo atakuongoza. Tuombee nasi tutakuombea tunapoendelea katika mji huu.
Amen.
Tutazuru nyinyi pale nyumbani, mtusikize. Tutakuja pale nyumbani, tutaomba. Na kama unahitaji mafundisho zaidi ya maandiko, utaweza kutupata na tutakufunza zaidi. Na tuombe. Baba yetu ushaye mahali pa juu mbinguni, ni asante kwa kuwa umeweza kunena na watoto wako wanapoelekea kuyasikia mafundisho ya unabii wa maandiko. Naomba Kristo pia uweze kuwafunulia siri hii, uweze kuwaongoza. Mtumishi wako mtumie jinsi unavyopenda, na zaidi ya yote Kristo, majuma ama juma haya, juma hii na juma inayokuja, uweze kutuongoza. Tupe afya njema ili tuweze kupata nguvu ya kunena na watoto wako. Mapenzi yako iwe pamoja nasi, na ni katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.